Hello bestie, karibu tena kwenye channel yetu ya Official Mina's Vlog. Leo bwana nimerudi tena kwa bado nipo na watu ambao wanahitaji kusafiri au wanahitaji kuja Dubai kwa niaba ya kutafuta kazi au kutafuta maisha. Napenda sana kutoa semina hii kwa sababu watu wengi sana sana yanawakuta. Sasa basi, kitu cha kwanza kabisa nakusihi wewe unataka kuja Dubai au mpenzi mtazamaji wa hii chaneli yangu, naomba usubscribe ili nikitupia tu kipindi wewe wa kwanza kupata notification na ushare pamoja na wenzako wapate kunufaika watu wengi. Watu wengi sana wamekuwa wanalizwa. Juzi nimeumia, nimekuja nimepewa taarifa watu karibu wanne wamelizwa pesa na maagent, wanalia. Hivi unajua kama Dubai unaweza ukaja mwenyewe bila agent? Nilishaongea kuna video iliyopita, ila leo nataka nijazie tena nikwambie usimpe agent pesa ya kukuleta Dubai kwa kigezo cha kukupa kazi. Hakuna kampuni ambayo inataka mtu kutoka Tanzania. Kampuni ikitangaza nafasi za kazi basi inataka kwa watu ambao wako hapa. Kwa kama unaweza jipange, tafuta pesa yako mwenyewe, fanya process, njoo. Utafikia sehemu, kuna video nimeitoa nyuma baada hii nimeonyesha sehemu ambazo wanapaswa tukufikia, utajua gharama zake. Hata kwa mimi niko tayari nikusaidie. Usinitumie pesa mimi pia, ila nitakusaidia kukupa mwongozo. We ingia tu comment hapo. Mimi siwezi kuweka namba yangu online, lakini we comment hapo, mimi nitakucheki nikusaidie kama tu kweli una nia ya kuja Dubai. Lakini ukimpa agent pesa, ndugu zangu, kila siku mtakuwa mnalizwa. Nafahamu pesa inavyopatikana kwa ugumu. Nafahamu wewe ukitaka kuja kutafuta pesa uko tayari kuuza hata chako ili uje utafute maisha nje. Sasa mtu akija akikudhulumu, ushauza kitu chako au ushafight, familia imekuchangia, alafu mtu anakuja anakudhulumu, inakuwa ipendezi na inaumiza. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa mtu anayetaka kuja Dubai usimpe agent. Juzi nilikuta kuna voice, sio vizuri kushare hapa. Mtu anamwambia mtu kuna kazi Dubai ya cleaner, mshahara dirhamu 2000, kula kwa kampuni, kulala kwa kampuni, lakini safari milioni 1.5. Watu walikuwa wanataka kutiririka kwenda. Bahati nzuri alivyokuja kuniuliza mimi, nikamwambia hakuna kampuni ya cleaner inayolipa mshahara 2000 akupe na chakula hapo hapo, akukate tiketi, akukate visa, akupe na kulala. Uongo. Ina maana kupitia wewe alivyoniuliza nimemuelimisha, lakini vipi wengine ambao hawafahamu na hawajaniuliza wanaelimishwa na nani? Wanajuaje? Ndo anaenda eti safari milioni 1.5, unatoa kwanza milioni 1, vitu vikamilika, unaenda kutoa 500,000. Kwa hiyo huyu mmoja akanusurika kwa kuniuliza mimi. Wale wasiojua, maana kuna wengine hawafahamu, basi wewe unaopata fursa kuingia mtandaoni na unakuta vitu kama hivi, share na mwenzako, waelekeze wenzako wafahamu, ili watu wasiingie mkenge. Kwa leo naomba niishie hapa, ila narudia tena, kama unataka safari uko serious, niko tayari nikudirect, niko tayari nikuelekeze, niko tayari sana sana nimeelezea kuna video iliyoisha unafanyaje unafanyaje, lakini vipi utapata visa ya hapa Dubai? Basi wewe kama uko serious, nilitoa paka bajeti ya safari kutoka Tanzania mpaka Dubai. Kwa hiyo ukiwa tayari, mimi ni check kwa kudirect unapataje visa, unapataje tiketi, nitakuelekeza bure. Lakini msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Bye bestie.